Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa nusarrif amrana ilayhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'du, ahbabi fillah, tumeendelea na qat'u sariqa, namna ya kukata mkono wa yule mwizi aliyepatikana ameiba. Kwa hiyo tumempata mtu ameiba katika Uislamu, tukazungumzia shurutu sariq, sharti za yule mwenye kuiba, tukaziona kwamba huyu ameingilia na sharti zote za kuiba. Kisha tukaangalia shurutul masruq, kwa kile kitu ambacho kwamba kimeibiwa, tukaona zimefungamana kwamba huyu anataka zimetimia kwamba huyu anataka kukatwa mkono. Sasa tukifikia hapo, ile namna ya kukata mkono ama namna ya kukatwa mkono ndio ambapo kwamba tunaanza katika masala hayo. Idha daa rajulun ala rajuli annahu saraka minhu nasaba min hirzi mithlihi fa aqarra almudda'a alayhi bidhalika, yani amemshika mtu, amempata mtu kwamba huyu ameiba, huyu ni mwizi, ameiba nisab, kiwango cha kukatwa mkono. Kisha yule mtu mwizi naye akakiri, akakubali kwamba yeye ameiba, basi lazima hu ghurmun nisab, pale pale huyu ameshikwa ameiba, pale pale anafaa ile mali aliyoiba airejeshe. Walqat'u biiqrarihi marra, na kule kukubali kwamba yeye ameiba anakuwa ni mwenye kukatwa mkono. Wabihi qala Malikun wa Abu Hanifa wa aktharu ahli alilm. Kwa hiyo mwizi akishikwa akikubali mara moja tu kwamba yeye ameiba, basi anafaa kukatwa mkono. Waqala Ibn Abi Layl, al-Imam Abu Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layl al-Ansari radiyallahu rahmatullahi alayhi, anasema wa Ibn Shubruma wa Abu Yusuf wa Zufar wa Ahmad wa Ishaq la yalzamuhu alqat'u illa bi an yuqirra bisarikati marratayn. Yani kauli ya kwanza ambayo kwamba ni madhhabu Shafi'i, akishikwa mwizi akikubali mara moja kwamba yeye ameiba, basi anafaa kukatwa mkono. Lakini Ibn Abi Layl na jamaa wanasema akiiba akikiri mara moja mara mbili ndio anafaa kukatwa mkono. Kwa hiyo sio mara moja, bali ni zaidi ya mara ngapi? Ni zaidi ya mara mbili. Lakini hapa kuna masala kidogo nataka kuyagusia. Kwa mfano, mtu anamdai mtu mwingine, yani anamdai rafiki yake nisab, kiwango kupitia nisab, anamdai kitu zaidi ya 20,000. Kwa hiyo huyu akaenda akamwibia yule ambaye kwamba anamdai, basi al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema la qata alayhi, hakuna kukatwa kwa yule, huo sio uwizi. Amemdai, hataki kumlipa, akamwibia kiwango cha ile mali, hata kama kimepita nisabu, basi yeye hakuna kukatwa mkono. Lakini istifsar ya baadhi ya ulama Shafi'i wanasema innama la yajibu alayhi alqat'u idha kana man alayhi ad-dainu mumatilan lima alayhi lahu min ad-daini mani'a lahu anhu. Yani ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema matlul ghaniyi dhulmun, yani kule kuchelewesha kulipa kwa tajiri hiyo ni udhulumu. Yani tajiri amefanyiwa kazi kisha akachelewa kulipa, hiyo ni dhalimu. Kwa hiyo ikiwa yule anamdai lakini anachelewesha kumlipa, akaenda kamwibia, basi hakuna kukatwa mkono kwa sababu amechukua kile chake na yeye tajiri anakataa kumlipa. Lakini ikiwa yule anayemdai akona haraka ya kumlipa na yeye akamwibia, basi anafaa kukatwa mkono.
Hii ndio baadhi Shafiia walivyoletea istifsar ya kwamba anamdai kweli, lakini tajiri ako na hamu ya kumlipa, akimuibia atakatwa mkono. Lakini ikiwa tajiri hana nia ya kumlipa, basi hapo akimuibia hakuna shida. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya masala ambayo kwamba tunafaa kuyajua. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atamwibia, kwa mfano atamwibia akaulizwa umeiba, akasema ndio, akakiri mara kwanza ameiba, basi anafaa kukatwa mkono. Zile mali zake zinarejeshwa kwa mwenyewe, kisha anakuwa ni mwenye kukatwa mkono. Lakini Ibn Abi Layl, Abu Yusuf anasema kwamba mpaka akiri mara mbili. Lakini Rasulu sallallahu alaihi wasallam amesema man ata min hadhihi alqadhurati shay'a falyastatir bisatrillah fa inna man abda lana safhatahu aqamna alayhi hadda Allah. Akileta tu ile, akimpata amstiria malizane huko huko, lakini akimleta kwamba huyu ameiba anafaa kufanyiwa, basi anafanya nini? Anafaa kusimamishiwa hadi. Amekiri mara moja mara mbili, anafaa kusimamishiwa hadi. Fa in rajaa an iqrarihi, tumemshika mwizi akakubali yeye ameiba, kisha baadaye akasema la, mimi sijaiba, basi hakatwi mkono. Wabihi qala aktharu ahli alilm. Kwa hiyo tumemuuliza mara kwanza, wewe umeiba kweli? Simu umeiba? Akasema ndio. Kisha baadaye akasema sijaiba, yeye hakatwi mkono. Lakini qala Ibn Abi Layl rahmatullahi alayhi, anasema Ibn Abi Layl la yasqutu anhu alqat'u, hakuna akikiri yeye akikiri kwamba yeye ameiba mara ya kwanza, hata akisema baadaye sijaiba, la, yeye atakatwa mkono, yeye atakatwa mkono. Ndio Rasulu sallallahu alayhi wasallam utiya bisariqin, Rasulu aliletewa mwizi, faatarafa bisariqa, yule mwizi akakubali kwamba yeye ameiba. Walam yujadu ma'ahu mata'u, amesema ameiba lakini hajaonekana kile kitu ambacho kwamba amekiiba, hakijaonekana. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, ma ahaluka sarakat, ma ahaluka sarakta? Qala faqala bala, fakarara alayhi dhalika thalatha wa huwa yaqulu bala, thumma amara biqat'ihi faqutia. Thumma qala nabii sallallahu alaihi wasallam, tub ila Allahi wastaghfirhu. Faqala allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilayk. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, allahumma ighfir lahu wa tub alayhi. Kwa hiyo hapa qataa haikuanguka baada ya kurejelea yeye. Falaula anna alqat'a yasqutu birrujui lama arrada lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam birrujui. Kwa hiyo hapa amemuuliza akasema ameiba, kisha akamuuliza tena mara nyingine. Kwa hiyo yule ambaye kwamba anaiba anaulizwa yeye mwenyewe kwanza, amekiri ama hajakiri. Akikubali sawa, akikataa anasema anafaa kuwa na mashahidi wale ambao kwamba watatoa nini? Watatoa ushahidi kwamba huyu ameiba. Huo ushahidi ndio ambao kwamba unatakikana. Ndio tukasema katika hadi zina, Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alisimamisha zina kwa kukiri kwa yule mtu mwenye kufanya uzinifu. Hakuna hata siku moja ambapo kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisimamisha hadi ya zina kwa shahidi, kwa mashuhudi, la, bali kwa kukiri. Ndio hapa mwizi, kitu cha kwanza lazima yeye mwenyewe akiri kwamba yeye amefanya nini, ameiba. Lakini akikataa, basi anafaa kuletwe mashahidi wawili, tena wanaume wawili ambao kwamba watakuwa ni wenye kutoa ule ushahidi. Kisha wa in shahida shahidain ala rajuli annahu saraka nisaban min hirzi mithlihi lirajuli wal masruq minhu ghaibun, qala Shafi'i rahmatullahi alayhi la yuqta'u sariqu hatta yahdhura almasruqu minhu, hatta yahdhura almasruq, mpaka akuwe pale, ushahidi uonekane pale pale, ndo huyu atakuwa ni mwenye kukatwa.
Kwa hiyo hizi zote ni sheria za kwamba sio ukimpata tu mwizi unakuwa ni mwenye kusimamisha haddi, la, mpaka sheria hizi ziwe ni zenye kufuatwa. Zikifuatwa, akionekana ameiba kweli, hapo ndio ambapo kwamba ataanza kukatwa. Kwa hiyo tumempata mwizi, amethibiti, baina zote zimeonyesha kwamba huyu ni mwizi, tumempelekea imam kwamba huyu ni mwizi, basi hapo hakuna tena kurudia nyuma, hakuna tena msamaha. Yaani tumepata mwizi ameiba, akakiri kwamba yeye ameiba, tukampeleka kwa kiongozi, hakuna tena kumsamehe, hakuna tena kumshufaia. Lima rawat Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam utiya bisariq, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipelekewa mwizi, fa amara bihi faqutia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipopelekewa mwizi akaamrishwa akatwe mkono. Faqila ya Rasulullah, kisha alipoamrisha wakate mkono akasema ma kunna nara annaka tablughu bihi hadha. Alipopelekwa mwizi akamkata mkono, wale masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, sisi hatukutaka umkate mkono, hatukutaka hivyo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, law kanat Fatimatu bintu Muhammadi, lau angekuwa ni Fatima, ama lau Fatima angeiba, la aqamtu alaiha hadda, ningemsimamishia haddi, ningemsimamishia haddi. Kisha riwaya nyingine, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara biqat'i imra'atin min bani Makhzum. Rasul sallam aliamrisha mwanamke Bani Makhzum akatwe mkono. Fajtamaa ahluha wa aqribauha wa qalu nas'alu Usama ibn Zaidi fa innahu hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke wa Bani Makhzum akaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameiba. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema huyu anafaa kukatwa mkono. Wale jamaa zake, watu wake wakasema acha tumfate Usama kwa sababu ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamfuata Usama, wakamwambia Usama, nenda uongee na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu asikatwe. Usama akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwongea na mtu, akamuongelesha, fasalahu faqala alayhi salatu wassalam, la tasaluni fi haddi. Alipokwenda Usama kumuongelesha kwamba huyu mwanamke asikatwe, akambembeleza, Rasul sallallahu alaihi wasallam akakataa. Thumma sa'ida al-minbar, akapanda juu ya mimbar, fakhataba faqala innama halaka man kana qablakum liannahum kanu idha saraka fihim ash-sharif tarakuhu, wamepotea wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu nyinyi. Ilikuwa akiiba yule mtukufu wao, akiiba yule mtu ambao kwamba ako na cheo kwa wao, tarakuhu, wanamwacha hawamkati. Wa idha saraka fihim alwadhi', lakini yule mtu ambaye kwamba hana cheo, mtu ambaye kwamba yuko chini akiiba, wanamkata mkono. Walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya law sarakat Fatima laqata'tuha, akasema lau Fatima angeiba ningemkata mkono. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba yeyote ambaye kwamba ataiba kisha akapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapelekwa kwa kiongozi, basi yeye anafaa kukatwa mkono, hakuna kusamehewa tena. Ruwiya anna Zubaira shafaa fi sariq, shafaa fi sariq. Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu alipata mwizi akamsamehe. Faqila lahu hatta ya'ti sultan. Yani Zubair alipoletewa yule mwizi akawa anataka kumpatia msamaha, akasema mpaka kiongozi hakimu aje, yeye ndiye ambaye kwamba ataamua. Faqala idha balagha sultan fala'ana Allahu ash-shafi'a wal-mushaffa'a kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli hal, hapa inaonyesha kwamba yeyote ambaye kwamba atapatikana ameiba akapelekwa kwa kiongozi, basi yeye hakuna tena kusamehewa, hakuna kusamehewa, yeye anafaa kukatwa mkono. Na ndio tukasoma ile hadithi ya Safwan radhiyallahu anhu. Safwan alipolala kwenye msikiti, kilemba chake kikaibiwa. Alipopiga kelele Safwan, alipomshika mwizi akampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkata mkono. Sufyan akamwambia, Rasulullah, mimi sikutaka umkate mkono. Akasema, halla, ungesema maneno haya kabla ya kumleta hapa.
Fika hapa hakuna kudhulumiwa, anafaa kukatwa mkono. Wa idha saraka marratan wahida, sasa mwizi ameiba mara moja, kutiat yaduhu lyumna, yule mwizi mkono wake wa kulia unakuwa ni wenye kukatwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Kwa hiyo mkono wake unakatwa. Ibn Mas'ud alikuwa akisoma faqta'u aymanahuma, wakateni mkono wao wa kulia. Kwa hiyo akiiba mara ya kwanza anakatwa mkono wake wa kulia. Waruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam qala fi sariq idha saraka, anapoiba faqta'u yadahu al-yumna, mkateni mkono wake wa kulia. Wa utiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam bisariqi faqata'a yaminahu, na Rasulu sallallahu alayhi wasallam alipoletewa mwizi akamkata mkono wake wa kulia. Vile vile Sayyidina Abi Bakr, an Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhum, wala mukhalifa lahuma. Kwa hiyo mwizi akishikwa mara ya kwanza, huyu ni mwizi, anakatwa mkono wake wa kulia. Wa idha saraka thania, anapokatwa akaiba tena mara ya pili, sasa qutiat rijluhu lyusra, anakatwa mguu wake wa kushoto. Mguu wake wa kushoto ndio unakatwa. Kwa hiyo unaanza mkono wa kulia, kisha unakuja mguu wake wa kushoto. Na ndiyo Najda Alharuriya kataba ila Ibn Abbas yasaluhu hal qata'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi marrati thaniya alyada au arrijla. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikata kwa mara ya pili kwa mwizi ambaye kwamba amekatwa mara kwanza, alikata mkono ama alikata mguu? Fakataba ilayhi bal qata'a ar-rijla ba'da al-yadi. Ibn Abbas akamwambia bali alikata mguu baada ya mkono. Kwa hiyo ameiba mara ya kwanza anakatwa mkono wa kulia, akaiba mara ya pili anakatwa mguu wa kushoto. Fa in saraka ba'da dhalika, amekatwa mkono wa kulia, amekatwa mguu wa kushoto, kisha akaiba tena, quti'at rijluhu al-yumna, mguu wake wa kulia unakatwa. Wa bihi qala Malik wa Ahmad wa Ishaq. Umeanza mkono ukakatwa, akaiba tena akakatwa mguu, kisha akaiba tena akakatwa mguu wa kulia. Waqala Abu Hanifa wa ashabuhu wal Auza'i rahmatullahi alayhima la yuqta'u fi thalitha. Abu Hanifa anasema akiiba mara tatu hakatwi mkono, wala fi rabia, wala akiiba mara nne hakatwi mkono, bal yuhbasu, bali hapa ndio ambapo kwamba anafungwa, anatiwa jela. Waruwiya dhalika an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema kwamba akiiba mara tatu na mara ya nne anatiwa jela, lakini jumhurul ulama akiiba mara kwanza anakatwa mkono wa kulia, mara pili anakatwa mguu wa kushoto, mara tatu anakatwa mguu wa kulia. Hivyo ndio kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, akatwe mkono, aikatwe mikono yao. Kwa hiyo inaanzwa kukatwa mkono, kisha inaanzwa mkono wa kushoto, wa kulia. Waruwiya Abu Hurairata warawa Abu Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala fi sariq, imepokelea Abu Huraira amepokelea hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha saraka, anapoiba mwizi, faqta'u yadahu, mkateni mkono wake. Thumma in saraka, kisha akiiba tena, faqta'u rijlahu, mkateni mguu wake. Thumma in saraka, akiiba tena, faqta'u yadahu, mkateni mkono. Thumma in saraka, akiiba tena, faqta'u rijlahu. Kwa hiyo hii hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ndio inaonyesha ile mipangilio, inaonyesha mipangilio namna ya kukatwa. Hadithi hiyo akhrajahu an Abi Hurairah ad-Daraqutni fi Sunan. Kwa hiyo hiyo ndio mipangilio. Na vile vile Jabir ameipokelea hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam utiya bisariqin faqata'a yadahu, thumma utiya bihi thaniya faqata'u rijlahu, thumma utiya bihi thalithan faqata'a yadahu, Thumma utiya bihi rabi'an faqata'a rijlahu. Kwa hiyo hii yote ni mapangilio. Thumma utiya bihi khamisan faqatalahu. Hadithi hii ya Jabir, aliletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwizi, akamkata mkono mara ya kwanza, kisha mara ya pili akamkata mguu, mara ya tatu akamkata mkono, mara ya nne mwizi huyo huyo akamkata mguu, mara ya tano ameiba tena, faqatalahu, akamuua. Sasa hapa tujui, sasa amekatwa mkono na miguu, ameiba vipi mara ya tano? Hadithi hiyo akhrajahu an Jabir bin Abdullah ad-Daraqutni fi Sunan. Kisha Abu Bakar radhiyallahu anhu vile vile mwizi ambaye kwamba alimpata, wakana maqtu'a al-yadi war-rijl. Kwa hiyo hapa zote hizi ni ile mipangilio namna ya mtu anavyokatwa. Kwa hiyo aya imekuja tu ikasema wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, imekoma hapo. Sasa hapo tuingie katika sunna. Je, maulama ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekata vipi mwizi? Ndio tukiingia katika sunna tutapata namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amekata. Kwa hiyo mwizi akiiba mara ya kwanza anakatwa mkono, akiiba mara ya kwanza anakatwa mkono wa kulia, mara ya pili anakatwa mguu wake wa kushoto, mara ya tatu anakatwa mkono wake wa kushoto, mara ya nne, mara ya tano Umar bin fa idha saraka khamisan, akiiba mara ya tano, fa innahu yuhbasu wa yu'azzar, anafungwa jela na anapatiwa aibu. Wala yuqtalu, lakini hauliwi. Kwa hiyo sisi ulimwengu wetu wa sasa, nchi yetu, ukiiba ukionekana mwizi unatoa jela, unatoa jela mara hiyo hiyo. Lakini hapa anakatwa mkono, anakatwa mguu, anakatwa mkono tena, anakatwa mguu, mpaka mara ya tano ndo anatoa jela. Hivyo ndio sheria la Kiislamu linafaa kuwa hivyo. Kwa hiyo lakini Uthman ibn Affan anasema kwamba mara ya tano akiiba anauliwa, mwizi anakuwa ni mwenye kuuliwa. Kisha baada ya kupata hivyo, tunaangalia ni sehemu gani ya mkono ambayo kwamba inakatwa. Idha arada al-imamu qat'a yadi sariq fa innahu yaqta'uha min mafsali al-ku'. Sasa anasema Abul Husayn al-Imran, Imam akitaka kumkata mkono yule mwizi anamkatia kuanzia sehemu hii, mafsal hiki hapa ndio sehemu ya mkono ambayo kwamba inakatwa sehemu hii. Waruya an ba'd salaf annahu qala tuqta'u al-asabi'u duna al-kaff. Baadhi ya masalafu wanasema vinakatwa vidole, sio hapa, vinakatwa vidole, na hiyo ndio riwaya moja ya Ali. Lakini madhhabu al-jumhur, madhhab jumhur ulama fuqaha wanasema anakatwa kuanzia hapa. Waqalat al-khawarij, khawarij wanasema yuqta'u min al-mankibi, anakatwa kutoka hapa. Khawarij wanasema anaanza kukatwa kutoka katika mabega hapa, anakatwa mkono, lakini jumhur wanasema hivi. Na hii imekuja kwa sababu ya aya wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, alyad, jina yadun, hii yadun inaanzia wapi? Maulama wanasema alyadu ni kuanzia hapa, hapa ndio huo ni mkono, na ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam katika aljarah, katika kisasi huko nyuma, kwamba alisema fil yadi 50 min al-ibil. Alyad anamaanisha hii hapa. Kwa hiyo yule mwizi anaanza kukatwa sehemu hii, hapa ndio kwamba kunakatwa. Kwa hiyo unaanza kukata hapa sehemu hii. Ibn Abi Bakar radhiyallahu anhu annahu qala idha saraka faqta'u yadahu al-yumna min al-ku'i, kuanzia hapa. Kisha mguu, katika mguu, kukatwa kwa mguu kunaanzwa min alqadam, yani hapa alqadam ndio kwamba mifsal alqadam, hapa ndio kwamba ndio kwamba kunakatwa. Lakini baadhi ya hao wanasema ule mguu pale katikati ndio unakatwa, lakini mguu pia nao unakatwa katika mifsali yake, hapo ndio Na hii ni zote ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba maulama wamesema, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema fi rijl 50 min al-ibil, mguu sasa unaishiria pale ambapo kwamba unaanza zile qadm pale ambapo kwamba inaanza zile mbegu pale, ndipo kwamba ni mguu hapo. Kisha anapokatwa sasa, namna ya kukatwa ama kaifia, ile namna ya kukata ule mkono, namna ya kukata mkono, tumeona kwamba anakatwa hapa. Basi kumkata kwanza, imamu akitaka kumkata yule mwizi, yujlas asariq, yule mwizi anakalishwa chini, anaambiwa kae chini, kisha anafungwa kamba mbili, kamba moja inafungwa mbele na kamba moja inafungwa nyuma, kisha kamba inavutwa inavutwa, ili hapa watu wajue ile sehemu ya kukata. Amekalishwa chini, amefungwa kamba huku na huku, kisha baadaye ikionekana ile sehemu inakatwa tu. Tena hapa inachukuliwa kisu ambacho kwamba inakata kwa urahisi, wayuqtau bisikin ama bisikin hadi, yani kitu ambacho kwamba kinakata mara moja tu, kwa sababu alqasdi hapa iqamatul haddi duna ta'dhib, sio kwamba tunamwadhibu huyu mtu, la, tunasimamisha haddi. Kwa hiyo anakatwa tu mara moja, sio kwamba tunang'ang'ana kutafuta, la, anakuwa ni mwenye kuumia, na si hayo sio malengo, bali malengo ni kukata tu hivyo, ikiwa ni wenye kukatika. Lakini vile kufanya fanya hivi, hiyo haitakikani. Kisha akishakatwa ule mkono, ule mkono ushakatwa, basi inachukuliwa hii sehemu ambayo kwamba imebakia, inawekwa katika mafuta, inawekwa katika mafuta ama samli ambayo kwamba inakuwa ni yenye kuzuia hii damu isiwe ni yenye kutoka, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletewa yule mwizi akamkata mkono, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoletewa yule mwizi alisema iqta'uhu wahbisuhu, mkateni mkono kisha muingize katika mafuta, zile damu ziwe ni zenye kutulia. Lakini vile vile sio kwamba imamu ndiye ambaye kwamba atataka hivyo, la, isipokuwa yule ni sariq, yule mwizi ambaye kwamba amekatwa mkono ndiye ambaye kwamba atatoa idhini kwamba nikikatwa mkono nataka mkono wangu uweke katika mafuta. Yeye ndio ambaye kwamba atatoa idhini. Kisha baada ya hapo sasa tunaangalia baadhi ya maulama wanasema ule mkono unapokatwa sasa unakuwa ni wenye kufungwa, anakuwa ni mwenye kufungwa. Amekatwa mkono, sasa ule mkono anakuwa ni mwenye kufungwa nao, anazunguka nao, anafungwa nao katika shingo. Watu wote wanajua kwamba huyu ndiye ambaye kwamba ndiye mwizi ambaye kwamba ameiba, kwa hiyo anafungwa nao ule mkono wake. Na hapa kuna masala ya kwamba lau ameletwa mwizi, amepatikana ni mwizi, kisha akaletwa kwa imamu, akauliziwa kwamba umeiba, akakiri kila kitu, anafaa kukatwa mkono, kisha akasema mimi sitaki kukatwa mkono na wewe, nataka nijikate mkono mimi mwenyewe. Hataki kukatwa mkono mtu mwingine, anataka kujikata mkono yeye mwenyewe. Basi hapo maulama wanasema kuna wajahani. Kauli ya kwanza, yumakkanu min dhalik. Kauli ya pili, la yajuzu tamkinuhu min dhalik. Kwa hiyo ya kwanza ataweza kujikata mwenyewe, lakini ya pili sema la, lazima akatwe, sio mwenyewe ajikate, la, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa akiamrisha yule mwizi awe ni mwenye kukatwa. Kwa hiyo ameshakatwa. Baada ya kukatwa, unafungwa ule mkono wake katika shingo yake. Wayutraku sa'an, jisaa, muda wa jisaa moja anaachwa na yule mkono wake umefungwa katika. Lima rawa Fadalatun ibn Ubaid radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bisariqin fa amara bihi faquti'at yaduhu thumma amara biha fa'ullikat fi unuqihi.
Kisha akaamrisha Rasulu sallallahu alaihi wasallam ufungwe katika shingoni kwake kwa muda wa saa moja. Lakini hadithi hiyo baadhi ya ulama wanasema, Al-Imam An-Nasa'i rahmatullahi alayhi asema haina haja ya kutoa haji, yani bimaana hadithi hiyo ni dhaifu, haifai kutolewa hujja, ni gharib. Al-Imam Tirmidhi amesema hadithun hasan gharib. Ala kulli hal, kufikia hapo masala ya wizi ni mengi, lakini tutachukua tu yale ambayo kwamba yana suluhu kwa muda huu wetu wa sasa. Kwa hiyo ameiba, amekatwa mkono, basi anakuwa ni mwenye kufungwa nayo hapa ili apate ile aibu, ama anakuwa ni mwenye kuachwa. Ala kulli hal, maulama kuna masala lau ataiba kitu kisha asifanyiwe hadi, kisha akaiba tena asifanyiwe hadi, kisha akaiba tena asifanyiwe hadi, basi anaposhikwa mara ya tatu, mara ya ngapi, anaposhikwa hadi ambayo kwamba itasimamishwa itakuwa ni hadi moja peke yake, atakatwa mkono peke yake. Leo sheria zetu, mtu akipelekwa kotini anasomewa yale maswala yake, yale mashtaka yake yote, alafu anapangiwa ima. Lakini Uislamu, lau utaiba mara tano zote, unaposhikwa basi unakuwa ni mwenye kufanyiwa hadi moja peke yake. Ama mwingine amekuja ameiba, ya amekuja amepatikana ameiba, lakini anataka kukata mkono wa kulia, hana mkono, hana mkono. Je, masala haya maulama anasema hatokatwa mkono kwa sababu mkono wake wa kulia haupo, hatokatwa mkono. Lakini baadhi ya maulama wanasema la, atakatwa mkono mwingine, atakatwa mkono mwingine. Ala kulli hal, masala hayo maulama wameyazungumzia kwa upanafu. Hizi ni zile nukta tu ambazo kwamba tunakumbushana, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundishe, atujalie fahamu ya kuelewa sheria letu hili la Kiislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ilmu ambayo kwamba itakuwa ni yenye manufaa. Kwa hiyo ahbabi fillah, kama nilivyosema katika juma iliyopita, mwenye kuiba akapatikana ni mwizi, basi kile kitu kitarejeshwa kwa yule mtu, kisha yeye atakuwa ni mwenye kukatwa mkono. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba vitafanyika, japokuwa baadhi ya maulama wanasema ile mali ikipatikana ikirejeshwa, basi katu inaondoka, lakini la, ulama wanasema ile mali itarejeshwa na yeye bado atakuwa ni mwenye kukatwa mkono. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimma yusari'u fi ridak. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin, Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima.